Kipindi hiki tujifunze, tukumbushane. Najua mnajua, lakini pia tunajikumbusha. Niombe wale wanaopenda kuandika, andika mtu mwenye bidii. Mtu mwenye bidii. Mtu mwenye bidii ni mtu muhimu sana katika kila nyanja au kila eneo. Kwa nini mtu mwenye bidii? Mtu mwenye bidii, mtu yeyote mwenye bidii ni lazima afanikishe kwa jambo ambalo amelikusudia. Bidii kwa lugha nyingine ni juhudi. Kwa hiyo mtu mwenye bidii, Biblia inasema katika Mithali ya kwamba mkono mlegevu hufukarisha, bali mkono ulio na bidii hutajirisha. Tunajifunza bidii kwa sababu sehemu nyingi maisha yetu, utumishi wetu unahitaji bidii. Kwa mfano, unapokuwa mjasiriamali au mfanyabiashara, mteja amekuja, anaweza kaja ni mteja ambaye ni mkorofi, ana majibu mabaya, lakini kwa sababu una bidii katika kazi yako na unahitaji fedha yake, utalazimika kutumia bidii na hekima ili yule mteja wako asikie kutoa fedha zake, hata kama umemuuzia bei kubwa, asikie kufurahia kwa sababu una bidii ya kuzungumza naye. Kwa mfano, siku moja alikuja mteja kwangu nikamwambia bei, aliniambia acha wizi, acha wizi. Sasa acha wizi. Mimi nikacheka. Akaniambia kwa nini umecheka? Nikafurahi. Kwa nini umecheka? Nikamwambia nimecheka kwa sababu ya neno lako. Sasa umefurahi? Nikasema ndio. Kwa nini? Nikamwambia unajua siku zote mwizi anajua hakuna maisha bila kuiba. Na siku zote mwizi anaogopa kuibiwa. Kwa hiyo mimi ni mwizi. Nikasema wewe ndio umesema. Akasema basi tuiache hayo, naomba tupunguze bei. Nikamwambia hapo ndio maneno. Nikampunguzia bei, tukazungumza, akatoa hela nzuri tu, akaondoka. Yamkini ningemrushia maneno magumu ya kukata tamaa na angeondoka bila kununua. Lakini baada ya kumcheka, kwanza nilifurahi. Kwa sababu hizi sio kazi yangu. Mimi nanunua na nauza. Maana ya biashara ni kununua na kuuza. Kwa hiyo kitendo kile cha kuniambia acha wizi, mimi nikacheka nikafurahi. Kwa hiyo majibu niliyompa kwamba mwizi siku zote anajua hakuna maisha bila kuiba. Sasa kwa hiyo mimi ni mwizi, nikasema wewe ndio umesema. Kwa hiyo tukaelewana, tukafanya biashara. Yesu atusaidie sana. Au anakuja mteja dukani kwako, bei gani? Labda rosheni ile 5,000, alafu unatazama TV. Siku nyingine unaweka TV pale, unaweka TV pale 5,000, alafu mtazame, unaangalia tu tamthilia. Hasa mteja anakutazama, sasa jamaa sasa, wewe ni mwache na duka la pili. Kwa hiyo atakachokifanya naondoka. Alafu sasa mteja wewe unasema ngoja nije, anaondoka kwenda kununua kwingine kwa sababu hauna bidii katika kazi zako. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu mwenye bidii anapofika mteja kazini kwako ni lazima umkarimu. Karibu mteja, nikusaidie nini? Nahitaji kitu fulani. Hicho sina, na mtazame kwa jirani. Hicho ninacho, ngoja nikuletee. Maana kuna wengine wakuta hana, lakini anaweza akafuata kwingine, akaja akamletea, akapata fedha. Yesu asifiwe sana. Wanasema mjini kila kitu kinauzwa. Unaweza kumkuta mtu stendi, lakini nyumba anakuambia unapata nyumba ya kununua leo leo, hata kupanga leo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapata mahitaji yako pale pale ulipo, kwa sababu kuna watu wenye bidii ya kutafuta fedha. Kwa hiyo mtu mwenye bidii ni mtu ambaye ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Taenda kwa mifano. Mtu ambaye ni mvivu, hana bidii hata ya kufanya kazi, mara nyingi hasa kwa vijana wetu, na hata kama sio vijana, kuna wanaume au vijana, kwa sababu hana bidii ya kufikiri, anatarajia ajikute yuko kwenye duka au anamiliki kampuni bila kufikiri afanye kazi gani ya kuzalisha kipato ili ajikimu kimaisha. Kwa hiyo anajikuta yeye anataka tu, akipata shida anawaza akampige nani mzinga, au Atembelee kwa nani? Kwa sababu akili yake haishughulishi kufikiri na kuwaza ni namna gani afanye kazi ipi ili aweze kufanikiwa kimaisha. Walio wengi anatarajia, anafikiri kwamba kuna siku ataamka tu anamiliki kampuni, lakini waliomiliki kampuni walifikiri kwanza wafanye kazi gani ili waanze na hela ndogo ndogo na hatimaye wafikie malengo walionayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, haleluya! Nasema haleluya, nasema haleluya. Ninaanza mfano wa kiutafutaji kwa sababu najua watu tuna bidii sana kutafuta fedha, naweza nikasema kuliko vitu vingine. Ni kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Na hata Mithali inasema kama tungeutafuta ufalme wa mbinguni kama tunapotafuta fedha, basi Mungu katikati yetu angeonekana kwa viwango vingine. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kijana, umemaliza masomo, wakati mwingine hujaendelea, lakini kwa sababu akili yako huishughulishi na haufikirii kwamba ufanye nini, unajikuta wewe unabadilisha remote tu nyumbani kwenu, nabadilisha remote, nabadilisha remote. Lakini kijana anatakiwa hata mzazi asijute kwamba kwa nini huyu mtoto nilimzaa. Kijana mwenye bidii hasubiri kuelekezwa hata kufagia nyumbani. Kijana mwenye bidii hasubiri kupiga deki mpaka ambiwe mama yake mzazi. Kijana mwenye bidii hasubiri aambiwe chochea moto maharage yasiungue. Kijana mwenye bidii haambiwi kwamba ongeza maji, anagundua mwenyewe kwamba kazi hii na mimi inanihusu. Mpaka inafika wakati mama anasikia furaha kwamba ni kweli na mtoto sahihi. Wazazi mpo? Wazazi mpo? Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe ufungue kitabu chako cha Waraka wa Yakobo sura ya 5 na ule mstari wa 10 na tuanzie wa 16. Inasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Tupate kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa nini? Akiomba kwa nini? Sasa sikiliza vizuri. Kanisa kama kanisa ni taasisi kongwe. Kanisa ni chombo kinachosafirisha watu. Watu wanatoka duniani wanamwamini Yesu. Baada ya kumwamini Yesu wanaingia kanisani, wanaanza kufundishwa. Kanisa ni chuo. Hebu sema chuo. Kanisa ni chuo. Hebu sema chuo cha kuandaa watakatifu wa kwenda mbinguni. Kanisa sio genge, kanisa sio kikundi, kanisa sio baraza la watu kupiga umbea na kupiga stori za kawaida. Kanisa ni chombo kiteule ambacho kimewekwa duniani na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kisha akasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi niko nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Maana yake Yesu ametoa mamlaka, ametoa agizo ya kwamba baada ya kuwa tumeamini, tufundishwe, tukishafundishwa tuijue kweli, tukiijua kweli ituweke huru, ikishatuweka huru na sisi tutoke tuende tueleze uzuri wa Yesu na ukuu wa Yesu na upendo wa Yesu, ili waujue na wao waje tuwafundishe, wakimjua Yesu na wao watoke waende kwingine wakasema Yesu ni Bwana, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu ni mfalme. Baada ya kuwa na wao wamejua, wamefundishwa. Kwa hiyo tunafundishana, tunakumbushana habari za kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa ni chombo kitakatifu kilichoteuliwa, kilichochaguliwa, kilichozaliwa na Mwokozi wetu Yesu. Kwa hiyo Mtume Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa bidii inahitajika, mwana wa Galilaya, bidii inahitajika kwa kila sekta. Kwa mfano, ikiwa wewe ni mwombaji, unapaswa uombe kweli kweli bila kutegea. Na bahati nzuri kanisa, napotaja kanisa ni mtu mmoja. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Kanisa linaanza na mtu mmoja. Kwa tunapotaja kanisa, maana yake ni wewe na mimi. Kwa kanisa lisiloomba hilo halina miguu na haliwezi kutembea, ni kilema, halina macho, halina mikono, haliwezi kitu chochote, kwa sababu kanisa lisiloomba maana yake ni mzigo wa dunia. Kwa kila mmoja, kwa kila alichokipokea, anapaswa kusimama kwa zamu yake, aombe kwa bidii. Bahati mbaya kanisa la sasa tunasubiri tuingie kwenye shida ndipo tunaanza kuomba, lakini Yesu anahimiza, anasema ombeni kila wakati, msije mkaingia majaribuni. Lakini hilo ni neno limesema, lakini majaribu lazima yatokee. Dhahabu ili iwe dhahabu ni lazima ipite kwenye moto, ichomwe. Ikishachomwa ndipo kama ni makapi yanateketea, lakini dhahabu huwa iteketei, inalainika na kunyooka kama uji, baadaye inagandishwa inakuwa jiwe. Kwa na Mkristo usifikiri kwamba eti kwa sababu mtu ana majaribu ameingia kwenye shida kwamba hana Mungu. Wakati mwingine unaweza ukawa una Mungu lakini changamoto zikawa ni nyingi, wakati mwingine kuliko ambaye yule ambaye hana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu imani, wazee wa zamani walikuwa na imani, walikuwa wanatembea kwa kiwango cha hali ya juu, walikuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Lakini wengine tunasoma walichunwa ngozi, wengine walitundikwa mikono, vichwa chini, miguu juu, wengine walikatwa shingo, wengine walikatwa vichwa, lakini hawakuacha kuongeza bidii. Kadiri walivyopigwa, kadiri walivyosulubiwa, kadiri walivyoteswa, ndipo walivyoongeza bidii kwa ajili ya kumkaribia Bwana, wakisema tukikaa tutakufa, tukitembea tutakufa, ni heri tukahubiri Injili ili watu wajue tumaini letu, wamwamini Yesu na Injili isonge mbele. Upanga, mauti havitatukawisha, havitatukataza kuhubiri Injili. Maadamu Yesu tunaye, hata kama tukifa hatupotei, tunakwenda mbinguni, tunakwenda kuhubiri Injili kwa nguvu zetu zote, kwa sababu walikuwa tayari wana uhakika na kile walichokiamini. Kwa hiyo hawakurudi nyuma, bali waliongeza bidii katika kumtumikia Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo naposema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, maana yake ungameni dhambi zenu, maana yake tutubu. Mungu anatujua tuna dhambi. Mungu anajua tunatenda dhambi. Mungu anajua tunakosea kila siku. Kwa hiyo na anasema katika waraka wa Yakobo kwamba anajiona hana dhambi amfanye kuwa mwongo Mungu. Kwa maana yake tunatakiwa, Biblia tuhimiza kwamba tukitubu dhambi tunakuwa marafiki wa Mungu. Lakini pia haki hiyo imepotea, tunarudi. Maana unapotenda dhambi unajitoa kuwa mwana wa Mungu, lakini unapotubu dhambi unarudi kuwa mwana wa Mungu. Basi unahesabiwa haki kwa sababu moyo uliotubu unajikumbatanisha pamoja na mbingu. Moyo uliotubu tayari Mungu anafurahishwa nao, kwa sababu moyo uliotubu, moyo unaotubu maana yake ni ule unaogundua makosa. Kutubu maana yake ni kujutia makosa na dhambi ulizozifanya. Bahati mbaya kanisa, inawezekana ukawepo usijue dhambi ulionayo, na hata kama unaijua unajitia moyo, unasema ni hali ya kawaida tu, si binadamu tu. Lakini nataka nikwambie, ukiwa unatenda dhambi na unasali, unahubiri, unatoa na sadaka, unatoa na fungu la kumi, Yesu akija haujatubu dhambi, jehanamu na kwenda. Haijalishi kwamba unasali Galilaya. Mtu ambaye mbingu inamtambua ni yule ambaye amejua kosa lake akalitubia na akasikia kuacha. Huyo tu ndio ambaye Mungu anasema moyo huo anafurahishwa nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Vijana mpo? Naomba nipate vijana watatu baadaye kwa mfano. Vijana watatu wa kiume, watatu wa kike hapa. Sasa hawa, hebu tuchuchumae sasa. Sasa sisi tunatafuta sasa. Sawa, tunatafuta kwa bidii. Sawa? Wewe utajua tu mwenyewe. Nyinyi pale pale mbele kidogo. Sasa hawa vijana tunaanza kutafuta sasa. Sawa? Hebu anza kutafuta. Anza kutafuta. Naanza kutafuta bidii ya kutafuta.
Usiende mbali, hapa hapa. Yaani kama vile haya na nini? Mbona sijapata moja? Mabinti hawapo? Ah, jamaa wote mmeolewa. Nataka mabinti. Haya, na nyinyi mwanze kutafuta. Mbona mtafuti? Yaani kama vile mmepoteza kitu, na wewe na nyinyi tafuteni. Nyinyi mtafute mtakavyoweza. Kama huwezi kujishuba sasa hapo tunajua sasa. Naomba nipate wawili tena, wa kiume na wa kike. Tunaenda kwa mifano. Tuko kwenye tunajifunza kuhusu kutafuta kwa bidii. Wanatafuta hawa wamepoteza. Wanatafuta. Naomba nipate vijana wawili, wa kike na wa kiume. Hata wakiwa haya njoni hapa. Hii pigeni magoti. Wa kike jamani, wa kike hampo. Wote mmeolewa? Naposema maana yake changamkeni. Hawa sasa njoni hapa. Hawa wanamuomba Mungu. Hawa wanamuomba Mungu, sawa? Mnaashiria kumuomba Mungu, sawa? Halafu hawa wanatafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ni bidii ya kufanya nini? Ya kutafuta. Sasa hawa wanatafuta. Hawa wanatafuta na wale pale wanatafuta. Hawa mbona muombi? Mwe kama mnamuomba Mungu, nachotaka ni kuelekeze uelewe. Tunaenda kwa vitendo. Sasa hawa wanatafuta na hawa wanatafuta. Halafu wale wanamuomba Mungu. Sasa nisikilize. Vijana wa sasa hivi wanatafuta mabinti wa kuoa kwa bidii, yaani anatafuta namba 6 yuko wapi? Namba 9 yuko wapi? Namba 8 yuko wapi? Yaani anatafuta ile umbo ambalo yaani anajua kwamba hapa yani mahali pake. Sasa vijana wanatafuta sasa, yuko wapi yule mwenye umbo umbo namba 6, umbo namba 9 anatafuta. Na hawa nao hivi ana gari. Sasa hawa nao wanatafuta sasa, hivi ana gari, hivi ana nyumba, sasa atanioaje? Hana hata kiwanja hana. Sasa sikiliza nikwambie sasa. Hawa wanamuomba Bwana. Tuko pamoja? Yaani hitaji lao ni hili. Hawa wanatafuta namba 6 yuko wapi? Namba 8 yuko wapi? Yaani hata wakati wa maombi yeye anafanya hivi. Yaani anafumba macho wengine, yeye anafanya hivi. Nani, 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 nani? Sasa hawa wanamuomba Mungu, hawa wanatafuta nani mwenye gari? Hivi atanioaje hana hata gari? Hii barabara ya matope nitakwenda tembea kwa miguu nafanya hivi namna hii. Hawa wanatafuta mwenye gari nani? Mwenye duka ni nani? Halafu hawa wanatafuta namba 6 yuko wapi? Yule ambaye ameumbika wanaita si mnaita maumbo nani? Umbo namba 8, wanajua kumbe na maumbo. Sasa hawa wanatafuta umbo namba 8, hawana muda kumuomba Mungu. Wanatafuta kwa bidii kwa jicho kodo kodo. Halafu hawa vijana wanamuomba Bwana awape mke wa kufaa. Na huyu anamuomba Bwana ampe mume wa kufaa. Swali, anayefanikisha katika Bwana ni yupi? Anayefanya nini? Anaomba mrudi. Haleluya. Hili ndio kanisa la sasa. Kanisa la sasa anatafuta mke kwa jicho la kukodoa, anatafuta mume kwa sababu ana duka, anatafuta bwana kwa sababu anamiliki gari. Akikuuliza una gari, muulize una mafuta, una sheri ya mafuta. Akikuuliza una nyumba, muulize kiwanja ulisaidia kununua. Maana Biblia inasema utamwacha baba na mama, utaambatana na mkeo, nanyi mtakuwa si wawili tena, bali mtakuwa mwili mmoja. Swali, imeandikwa wapi uende kwa aliye mwenye gari au uende kwa mwenye nyumba? Au imeandikwa wapi uende kwa muoe mke mwenye namba 6? Huo ni ujinga wa kanisa la sasa. Ni lazima tukubali kutembea katika mfumo wa kimungu, hapo ndipo tutapona. Watu wengi wanawake ambao sio wa kwao, yaani ulioa mke wa mwingine kwa sababu ulichagua kama mahindi sokoni. Mwanamke ni lazima kanisa uombe Mungu akupe mke yeye. Biblia inasema apataye mke apata chombo chema, naye ajipatia nini? Malizieni. Haleluya. Sasa unaenda kuoa mke na mwingine, unaenda kuoa mke wa Masanja na kati unaitwa ni sio. Lazima uombe Mungu. Haleluya. Ndio maana kanisa linaanzia nyumbani. Ndoa zikiwa na amani, mimi nikawa na amani, kwako kuna amani, kwa fulani kuna amani, Nakwambia mtu kija hapa lazima moto ulipuke, kwa sababu Biblia inasema palipo na amani hapo ndipo kuna Bwana, palipo na faraka ndipo kuna shetani. Haleluya. Miezi mitatu tu migogoro, sio wa kwako, ulioa jirani yako. Ulioa jirani yako. Tazama jirani yako, mwambie upo hapo, mwambie upo. Kwa bidii, watu wana bidii katika mambo ambayo sio maarifa ya kimungu. Tunafanya bidii lakini kwa akili zetu wenyewe hatuwezi kufika mbali na wala hatuwezi kufanikiwa. Tunatafuta fedha, ni lazima fedha zetu ziwe na ushirika na Bwana. Haleluya. Tunafanya kazi, lazima ziwe na ushirika na Bwana. Halafu niwaambieni, kabla hujaanza kazi mshirikishe Mungu. Watu wengi hatufanikiwi kwa sababu kazi zetu tumezifanya kwa akili zetu. Tumesoma, tuna akili, basi Mungu pembeni. Na ndio maana hata si waaminifu katika kazi zetu. Fedha tukipata, nasema nimefanikiwa kwa sababu najua kutega fedha. Hata fungu la kumi ni tunakula kona kona, alafu tunajifanya tunajui maandiko. Mungu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Tunajifanya hatujui Biblia, tunajifanya hatujui maandiko, tunajifanya tumesahau kwa sababu ni eneo la kutoa. Lakini sehemu nyingine ukisikia labda mtu fulani amesema huyo imeandikwa 1 2 3. Kwa nini unajua imeandikwa? Kwa nini usiseme imeandikwa nitoe? Kwa nini imeandikwa kwa kosa la mwingine? Kwa nini isiandikwe na kwako? Wafanya kazi, tunafanya kazi zote za kwa mikono yetu. Achana na mfanyakazi wa serikali. Yaani tunaojua kama tunafanya kazi ya kuingiza kipato chochote, tunyoshe mikono. Yaani anayefanya kazi hata kama unauza mchicha, yaani kazi yote ya kuingiza kipato chochote, tunyoshe mikono. Haleluya. Hivi tunajua kwamba tunamkosea Mungu? Tunajua kwamba tunamkosea Mungu? Tunajua? Hapa hakuna ndio. Hapa tunajua kwamba tunamkosea Mungu. Tunda la uaminifu hatuna. Biblia inasema aliandika usizini, ndiye ameandika usiibe. Kwa hiyo akasema wewe ambaye hauzini, lakini miongoni mwa zile sheria zake umevunja moja, haustahili. Kwa hiyo wote tunahitaji kumwomba Mungu aturehemu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kuna wengine bidii yao ni kupiga umbea kwa wenzao. Yaani yeye ndio bidii yake, utafikiri amekodiwa. Wengine bidii yao ni kubeza, anajua maisha ya fulani hata yani hana ukaribu naye. Yaani kazi yake ni kujua maisha ya mtu fulani, anaishije, anakula nini, ana shilingi ngapi, anafanya kazi, yaani ndio kazi yake. Yaani Yesu atusaidie sana. Bidii. Sasa maandiko yanaposema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huu utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Je, mimi na wewe tuna bidii katika mambo gani? Yesu atusaidie sana. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 17, sura ya 8 mstari wa 17 inasema hivi, hebu tusome hapo. Inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Hebu soma. Tusome yote kwa pamoja. 1 2 3 twende. Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini sisi kwa sasa tuna mambo ambayo tumeyapa nafasi, hatuna uwezo wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Viko vitu ambavyo vimechukua nafasi ya Mungu. Baada ya kutafuta Mungu kwa bidii, kuna vitu ambavyo vimechukua nafasi ya Mungu. Sasa hivyo vinaitwa ni ibada ya sanamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapaswa, na kanisa limepigwa kwa vitu vikuu vitatu. Kanisa limepigwa kwa vitu vikuu vingapi? Lakini kabla sijasema, wacha niseme kuhusu vijana. Sababu nilisema hapa, nitoa mfano kwa vijana. Nimekuwa nikisema hivi kwenye ibada ya mafundisho ya vijana kwamba kijana mwenye sifa za kuishi na mke lazima awe na sifa zisizopungua hizi.
Sifa ya kwanza, kijana ni lazima awe na akili timamu. Kwa si kila mtu kwamba ana akili timamu. Wengine wanaona ameulamba kabisa vizuri tu, lakini akili zake dishi linayumba. Kwa ni lazima tuelezane ukweli. Na nyie mabinti kuweni makini. Si kila mkanda nje kwamba anafaa kuwa mume. Sasa ukishapewa 10,000 ya soda anasema hapa hapa nimefika. Kumbe mwenzako ameikopa, hana hata kazi. Na mikono anayo hataki kufanya kazi. Kwa ni lazima kijana mwenye akili, sifa ya kwanza awe na akili timamu. Sifa ya pili awe mcha Mungu. Sifa ya tatu awe mpenda amani. Sifa ya nne awe mwenye uwezo wa kufanya kazi. Sifa ya tano awe mwenye nguvu, hata mtaji kiisha kabebe tofali ampe fundi ajenge ili apate hela kulisha familia yake. Elewana vijana? Ndio kwa kijana mdebwedo. Mke unamuoa, yaani unapomuoa mke haumuoe aje kuhemelea yeye. Unamuoa mke, Biblia inasema umtunze wewe. Sasa na wanawake mmeuzwa. Haki sawa. Hivi kwa Mungu kuna haki sawa? Mmeuzwa na mmeuzika. Haki sawa. Haki sawa. Haki sawa ni mfumo wa ibilisi mzima mzima. Hakuna haki sawa mbele za Mungu. Hakuna. Yaani siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa. Yaani ukija katikati yetu sikio limezidi kichwa, sema sasa hili jini. Watu wanalaza kuona. Kwa kadhalika na mwanamke lazima awe chini ya. Sasa mwanamke unaolewa eti haki sawa, unaanza kuhemelea mume wako. Ikitokea kama ajali ni sawa, ikitokea kwa bahati mbaya ni sawa. Sio wewe haki sawa, una majukumu ya kuhemelea familia. Haiwezekani, sio mpango wa Mungu. Na sisemi msifanye kazi, fanyeni, ila haki sawa kwa Mungu haipo. Haipo. Ndio maana kanisa liko hoi na hali ngumu. Mwanaume akisema sasa unajiuliza huyu ndiye mwanaume au mimi ndio mwanaume? Ni lazima mwanamke awe na adabu kwa mumewe. Hata kama mume amekosea, ni lazima atafute namna kumweleza mume wake, na kuna wakati wa kumweleza mume. Sio kila sehemu nafaa kumshauri, kumfokea mume. Sikilizeni waambieni wanawake na mabinti ambao hamjaolewa, mwanamume huwa hafokewi. Mwanamume huwa hata kama unamzidi urefu, hata kama kenyewe ni kafupi, hata kama ni kembamba, yaani mwanamume anahitaji heshima zake zilizojaa kamili. Ndio maana wengine hata akaunti namba za benki hamzijui kwa sababu mnaishi kama mgambo na mtuhumiwa. Yaani hakuna ushirikiano. Ni lazima mwanamke ujue nafasi yako. Asijute kukuoa wewe, asikie kwamba na nilipata mke. Apataye mke apata kitu chema. Lakini mithali hiyo inasema ni heri kuishi nyikani, ni heri kuishi pangoni kuliko kukaa na mwanamke mgomvi. Nafikiri Biblia inaacha kitu. Sasa tatizo la kanisa sasa ni shenzi. Kanisa sasa ni shenzi kwa sababu gani? Linajifichia kwenye ile andiko linasema uvumilivu. Sikiliza, uvumilivu unaambatana na adabu. Maandiko yanasema mkipendana, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo haukosi kuwa na staha, upendo, yani upendo umebeba yote. Kwa sababu upendo umetoweka, ndio maana hata kwa mume wako umekuwa kama bigili. Anajiuliza, hivi nilimpata kwa bahati mbaya? Yesu atusaidie sana. Kanisa ukiona hali na hali ngumu kanisa, maana yake chanzo chake ni ndoa zina hali ngumu. Ndoa zimekuwa ndoano. Wakristo sio Wakristo tena, wamekuwa Kristo. Sasa wewe unajiandaa kuolewa, jiandae kuishi na kumtunza. Yaani shida sio kupata mume, shida ni namna ya kuishi na mume. Wewe unawaza shida kazi moja tu ya kitandani. Kabla hujawaza kazi ya kitandani, fikiri vizuri, nitaishije na mume wangu? Je, nimejiandaa kuishi na mume au mimi bado ni shakabaka? Lazima ujipange sawa sawa, sio ukawa kama yaani lazima akili zako ziwe sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa, watu wanatamani wakitoka nje, wakija kanisani wamkute Yesu. Sasa bahati mbaya wanaacha kule mambo ya dunia, wanakimbia. Wakija kanisani ndio wanakuta kuna tanuru la moto. Anasema oho, Kumbe nimepotea njia. Ningejua tena kuna wengine wakiwakuta sasa, na huyu yuko hapa. Kumbe nilikosea. Au labda hapa sio ndio Galilaya, ndio Galilaya. Basi basi. Anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna wengine, yani injili inahubiriwa, semina zinapita, likija neno nasema hilo ni la fulani, hilo ni la fulani. Kama sehemu moja naenda kuhubiri, nimehubiri, nasikia waambie. Mnasemaje? Waambie. Kumbe neno ni la waambie, halinihusu mimi. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania 4:12 ya kwamba neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Maana neno la Mungu linakata kote kote, anayelihubiri wewe linamcheka, anayesikia wewe linamcheka. Ndio maana wakati mwingine likikupiga, hebu kubali upigike, ubadilike. Wengine wanakasirika, wewe kasirike, lakini kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina wakati wake. Mimi nitapita, wewe utapita, lakini neno la Kristo halitapita. Neno la Kristo litasimama na neno la Kristo ndilo litakalotuhukumu, kwa sababu tulisikia hatukutaka kutekeleza, tulionywa hatukutaka kuonyeka. Na Mithali inasema aonywaye mara nyingi wala sisikie atavunjika na wala hapati dawa. Kristo wajanja wajanja tu, yani wazee wajanja, vijana wajanja, wamama wajanja, mabinti ndio usiseme. Yani tunajiuliza hivi, hili ni kanisa kilabu cha pombe? Yani kuna mambo yanafanyika kiasi kwamba Yesu atusaidie sana. Ni shida. Tunakwenda wapi? Au tunafikiri tunasali hapa tunaenda mbinguni? Mbinguni hawaendi wanaosali. Biblia inasema atasimama akiwafuta machozi wale waliolia, walioishi katika watu wenye dhambi, lakini wao wakakataa kutenda dhambi. Waliishi katika magumu, waliishi katika jamii iliyoharibika, lakini wao wakasema hapana, kwa namna yoyote mimi siko tayari kuharibika. Walijitunza kwa dhiki na kwa shida, wakasema haiwezekani. Biblia inasema, je, ni kitu gani kitakachonitenga na Bwana? Je, ni dhiki, njaa, upanga, mauti? Hapana. Na kama kanisa la enzi zile lingekuwa hivi, tungepokea imani sisi? Tukubaliane. Walitutangulia angekuwa na maneno kama kwetu, tungepokea imani. Usifikiri Ukristo ni lele mama, Ukristo ni kujikana. Ukristo maana yake umekufa. Unakufa halafu Yesu anakuja kuishi ndani mwako. Ndio maana Mkristo aliyesagwa sawa sawa, yaani yeye hajui yaani kitu kinachoitwa kiburi na jeuri kwake vimesagwa, havipo. Hata kama akisema vibaya, yeye anasema Yesu ni Bwana. Hata kama akilala njaa, anasema Yesu ni Bwana. Hata akipigwa nyumbani, anasema kwangu Yesu ni Bwana. Hata kama akisema vibaya, Yesu ni hana vikao. Lakini kanisa leo mengi. Tunakwenda wapi? Na mwaka 2021 ningetamani kanisa tubadilike. Tuachane na ujanja ujanja. Tujipange sawa sawa, tumtumikie Bwana. Hata kija leo tuna ujasiri wa kusimama mbele zake, tukivikwa taji ya uzima, akisema karibuni wanangu, kwa sababu mmeishi duniani mkayashinda ya dunia, njoni niwafute machozi kwa sababu mmestahili. Siku inakuja ambayo wale wote wajanja wajanja tutaaibika, itakuwa ni sawa na kuvuliwa nguo mbele ya wakwe. Mimi nawaambia ukweli, aibu kubwa mno. Itakuwa ni sawa na kuvuliwa nguo mbele ya wakwe. Utasimama wapi wewe? Dhambi ni uchafu, dhambi ni mbaya, kiburi ni kibaya. Tumkimbilie Bwana, wala tusimkimbie. Wote wenye akili walipogundua wamekosea, walikimbia kuungama mbele za Bwana, wakasema Bwana, nimekosea, nisamehe. Sio kumkimbia Bwana kwa kiburi cha uzima. Kanisa limekuwa halina mwelekeo, kanisa limepoteza ladha, kanisa limepoteza kabisa ramani. Tunaabudu na wachawi, tunaabudu na wazinzi, tunaabudu na majambazi, tunaabudu na matapeli, tunaabudu na watu wasiofaa. Na Biblia inasema mkiwagundua watoweni nje.
Unafikiri maandiko hayapo? Inasema mtoeni nje mtu kama huyo, tena msile naye na salamu msimpe. Biblia haijaacha kitu. Yesu atusaidie sana. Ni wakati wa kila mtu atengeneze moyo wake. Siku zimekwisha. Siku zimekwisha. Mimi ni washauri, neno la Mungu linasema tuwe na bidii, tuchangamke. Kama ni kazi basi tufanye kama hatutakufa leo, lakini tutafute fedha kama tunaishi milele, lakini tuishi kama tunakufa jioni, tuondoke kwa Bwana. Sentensi inaeleweka vizuri? Yaani tufanye kazi kama hatutakufa, lakini pia tuishi kama Yesu anakuja jioni ya leo. Hapo tutafanikiwa. Nje ya hapo tutakula hasara. Tutakula hasara. Kanisa sio sehemu ya kujificha kama yaani siku hizi imekuwa vile fashion. Na mimi nimeokoka. Umeokoka? Dada mmoja nikamshuhudia pale kazini kwetu. Kamshuhudia kabisa kwa ajili ya machozi. Halafu yeye akapuuza. Sasa alipopuuza, tena ya kwanza akaja kununua binti moja ambaye namfahamu, amekuwa namuona hapa mjini. Binti amekuja amemtena, mimi ndio nilimuuzia kile kibodi. Na kibodi kile nimemuuzia hela nikapokea, nikampa yule mama, rudisha change. Kurudisha change zile hela kaweka na zingine kwenye pochi. Zile hela zote zikatembea. Sasa si yamkini hata nyinyi kwenye roho zenu mnaweka na mkaa. Kwa sababu ukiwa hauna Mungu lazima upite utafute mbinu mbadala. Lakini wanaomcha Bwana wanamtumainia yeye tu peke yake. Hakuna kuchanganya mkaa, hakuna kuchanganya matone, hakuna kuchanganya majivu. Ni jina la Yesu Kristo. Yesu ni Bwana, fedha zitakuja, uzima upo, kujenga tutajenga, kila kitu tunafanya na mbinguni twende. Itatusaidia nini tukipata vya duniani halafu mbinguni tukakosa? Hivi huwa najiuliza maswali. Mimi nilikuwa cha pombe. Zilikuwa ni sifa zangu. Cha pombe. Halafu nilikuwa mzinzi. Tena malaya, sio mzinzi, malaya. Sasa vyote nimeacha. Nimevipiga teke. Halafu mbinguni nisiende. Hivi mimi zitakuwa zinatosha kweli? Yaani nimeviacha nikasema sasa bye bye. Shetani sikuhitaji tena. Halafu tena baadaye nije nijikute nimenaswa kwenye mtego wa buibui, niende jehanamu. Hivi mimi sikilizeni waambie, hakuna atakayeenda mbinguni kwa bahati mbaya. Haipo. Ni lazima ujiandae. Ni lazima na ujikubali kwamba mimi ni wa mbinguni. Usipoona kwamba wewe ni wa mbinguni, utakwenda jehanamu kama mchezo. Maana aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo. Kwa kanisa la Galilaya 2021 tu niombe, ni maombi yangu na ni imani yangu ya kwamba yaliyopita hebu tuyavue. Biblia inasema uvueni uongo, kila mtu akaseme kweli na mwenzake, maana sisi tu viungo katika jina la Kristo Yesu. Kwa kila mmoja atamani kujitakasa, atamani kuacha mabaya, atamani kuacha uongo, atamani kuacha fitina, atamani kuacha chuki, ili tutembee huku tumetakaswa. Watu wakitoka nje wanalia, wakifika hapo wasikie kuponywa. Siku moja alikuja binti mmoja alikuwa ni mgonjwa. Anakuja anafika pale barabarani, moyo unamwambia mmoja usiende. Roho nyingine anamwambia ingia. Ni mgonjwa. Roho nyingine anamwambia ingia. Nyingine anamwambia usiende. Akalazimisha yeye kwenda. Alipofika tu hapo mlangoni, ugonjwa yaani kama vile ukachomoka ugonjwa, akawa mzima, maana alikuwa tunasifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kanisa ni zaidi ya hospitali. Kuna ugonjwa unaweza kushindikana hospitali, wanapima kwa macho hawaone, lakini ukija kwenye vipimo vya kimungu ugonjwa unadhibitika na mtu anapokea uzima. Wakati niko kule Iboja kwenye semina ya Christmas, dada mmoja nimefundisha, siku ya kumalizia kaya tumiwani twake na kakimini kake kaka kiti cha mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hata aibu hana. Yaani Mungu wenyewe anakuambia karibu mteja. Yaani hamasishe wateja. Alafu nakaa mbele ya mtumishi wa Mungu huko anahubiri. Ah, mambo gani haya? Kala kakibini kake na tumiwani kapigilia. Nasema ngoja sasa msako uanze. Namaliza msako kaanza. Yaani alipaa hewani tumiwani kule. Ngumi teke, nikamwambia tulia, utaeleweka tu hapo. Lazima kieleweke. Kazi ya kanisa ni kwa ufunguo uliofungwa na Sawa sawa. Kuna ugonjwa mwingine tukwambia, sasa umejua kweli yako, sasa tunaanza kuondoka wenyewe. Yaani kuna magonjwa mengine ukijua neno tu la Mungu vizuri, yanaanza kuondoka mwenyewe. Unajua magonjwa yana viwango, hata mapepo yana viwango. Kuna wakata, kuna wa kitongoji, kuna wa wilaya, kuna wa mkoa, kuna wa kanda na wa taifa. Someni vizuri. Ile Waefeso sura 6 mstari wa 10. Anasema maana vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali katika falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya. Unaposoma majeshi ya pepo wabaya, kuna jeshi la mgambo, kuna JKT, kuna JWT, kuna C4U, G, J, yani majeshi mbalimbali. Kuna jeshi la akiba. Haya majeshi mengine ni mabaya. Yaani nikifika kwako anahitaji mjadala, nimepigwa jeki, napigwa mtama, twende. Jamani, ngoja nijieleze, utajieleza huko huko. Maana yeye hajui taratibu. Sasa usiombe kukutana na hiyo. Jamani, mimi nasali pale, twende, napigwa mjeki, chali. Ngoja nijitetee, hakuna kitu kujitetea hapa. Na hiyo waombaji. Ngoja nikupe semina kidogo. Tuna tabia ya kuomba. Ewe pepo toka, hii ni nyumba ya Yesu. Hivi nyumba ya Yesu anaweza kaingia pepo? Toka wewe, hii ni nyumba ya Yesu. Yaani Yesu awemo, alafu na pepo aliwemo. Yaani wewe, yaani hivi inaingia akili. Yaani wewe Haleluya. Yaani nikueleze tu bila kukuficha. Rais Museveni sanagombea urais akishinda aingie Ikulu, si ndio? Si bado yuko Ikulu. Hivyo Buhari anaweza kaenda kukaa pamoja Ikulu. Anaweza kukaa pamoja naye Ikulu. Soboto. Toka, hii ni nyumba ya Yesu. Nyumba ya Yesu ni pepo. Wewe kemea pepo liondoke. Swala la Yesu kuingia mle lazima yeye. Yesu anasema katika Injili ndani ya kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 20, tazama ninasimama mlangoni, mtu akisikia sauti yangu akafungua mlango. Sasa mlango ulishafunguliwa kwa njia ya mapepo. Mapepo yameweka kambi. Alafu toka, hii ni nyumba ya Yesu. Mapepo anakutazama anasema, huyu jamaa sasa ni muombaji lakini viwango down. Ukiona mapepo yamo, maana yake mwenye nyumba hayupo. Jamani, hivi ni kanisa tukiacha mwezi tusiingie huko, kitakachofuatia ni nini? Si buibui hapa wanaingia. Wanaweka utando kuanzia hapa mpaka kule buibui. Na ndege watazidisha viota kwa sababu mwenye hapo kaondoka. Unaelewa vizuri? Unaona vizuri waombaji? Toka ili nyumba ya Yesu hakuna. Maana kila moyo wa mwanadamu kuna ufalme ndani yake. Unaelewa vizuri? Kila moyo wa mwanadamu kuna ufalme ndani yake. Yaani kama Yesu hayupo ndani yako, basi kuna ufalme mwingine. Yaani kama Yesu hayupo ndani yako, maana yake kuna pepo ndani yako. Na pepo ndani yako, watu wengi wanadhani kwamba pepo lazima anguke. Pepo inawakilisha tabia. Nimekwambia kuna majeshi yanatofautiana. Naweza nikaingia kwako pepo la hasira, au nikaingia kwako pepo la uongo, au nikaingia kwako pepo la kusema watu vibaya. Hiyo ni pepo. Au nikaingia pepo la kuwachukia watu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima kila mmoja ajihoji. Ndio maana waraka wa Yohana anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni muone kama zatokana na Mungu. Sasa unasali umbea wewe, bado tamaa ya uzinzi unayo wewe. Maana unaposikia tamaa ya uzinzi ndani yako kuna pepo la uzinzi. Unaposikia kusema sema wa mwenzako, maana sio wewe unayesema, kuna mbegu iko ndani mwako inakutumia. Maana mtumwa hawezi kufanya atakao yeye, mtumwa anafanya kama bwana wake anavyotaka. Kwa hiyo unaposema uongo, maana unasukumwa na yule mfalme ambaye yuko ndani ya moyo wako. Wewe unajikuta tu umesema mambo yasiyostahili kwa sababu Ufalme ndani mwako anakutumia. Sasa Yesu kishafungua mlango kaingia, anaanza kuondoa tabia mbovu moja baada ya nyingine. Tabia ya umbea anatoa anaweka pembeni. Tabia ya uzinzi anaondoa anaweka nyingine. Anasema katika Ezekiel kwamba nitaondoa moyo wa jiwe nami nitaweka moyo wa nyama, kisha nitaweka roho yangu ili iwaendeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Nyosha mkono wako namna hii. Jamani haleluya. Kanisa, tujipange kwa ajili ya kumtumikia Mungu, na tusimtumikie Mungu kwa hasara, bali tumtumikie Mungu kwa faida. Na Mungu wa mbinguni atatuonekania na wala hatatuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame.
Macho yako sasa. Wakati umefumba macho yako, umeinamisha kichwa chako, fikiria jinsi unavyoenenda, fikiria unavyosema katika unazungumzaje na watu, fikiria unaishije katika jamii unayoishi nayo. Ukishafikiri vizuri, wakati tunaabudu wimbo kwa kifupi, huko wimbo unasema sitakuwa vile tena ukinibadilisha. Wakati tunaabudu wimbo huo, kama unajua kwamba unahitaji, unasikia hauna umoja na Kristo, utasogea hapa tuombe pamoja. Lakini namba mbili, kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, naye pia atakuja tuombe naye hapa. Namba tatu, kama kazi zako unatamani, kazi zako unaona katika kazi zako hakuna kinachoenda, unaweza kusimama hapa ukaja pia tukaomba pamoja. Mungu useme kwa kumaanisha. Sema, ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia neno lako, nimesikia kuogopa, maana wewe siku ukija utakuja kama hakimu kwa waliokukataa, lakini utakuja kama Bwana kwa waliokupokea. Na mimi saa hii ninaomba unibadilishe, kuishi kwangu kukutukuze wewe, kusema kwangu kukutukuze wewe, kutembea kwangu kukutukuze wewe. Ee Yesu, karibu ndani yangu, unisaidie, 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 unitetee, unitetee, kwani mimi siwezi. Karibu Yesu ndani yangu. Kama kuna ufalme mwingine usiotokana na wewe, Bwana uniondolee, ili unitetee, unisafishe. Tangu leo nianze mwaka nikiwa na Bwana. Asante Yesu kwa kunisamehe. Naomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen.